Mwanamke mwanasema hawezi kapendana na mwanaume mwenye hamhudumii. Au ndio wale unakutanaga majukumu yako anataka wawape wanaume. Majukumu ya mzazi wake anataka akupe wewe. Na mara nyingi watu wanawake wa hivyo wanakuwa hawana nia ya kuolewa. Anakuwa iko na zile fikra mkichwa chake cha kusema acha ni enjoy kwanza ujana. Sasa wewe ukikumbana na mwanamke wa kusema kauli za hivyo, kimbia.
Na karibu tena katika kipindi chetu cha vijana.
Asante sana.
Kwanza tungependa kufahamu majina yako.
Jina langu Hamza Ali almaarufu Wanja.
Hamza. Tungependa kwenda moja kwa moja katika topic yetu inaongelea kwamba je, ni lazima kumhudumia mwanamke kabla ya ndoa?
Sio lazima.
Kwa nini sio lazima?
Yaani unajua mwanamke ukimzoeza kumhudumia,
Ndiyo.
alafu siku haukumhudumia anaonaga kama umemnyima. Hawage haweza kaamini kama umekosa, bali hata amini kama umemnyima, ataona kama umemnyima.
Na kwa kusema kwamba sio lazima kumhudumia ina maana gani?
Mwanamke kwanza mwenye malengo na wewe, ima mwanamke mwenye mapenzi na wewe, mwanamke mwenye kujielewa, yeye anakuwa hataki vingi kwako. Huwa anapenda, anataka upendo kwako. Na kitu kingine, kitu cha kwanza cha atakimbilia atakubeba kwao. Akipitia mwa hizo njia za kusema umhudumie, Ibilisi ni adui wa watu. Ibilisi ni adui wa watu. Sasa we unaweza ukampa, unasema mimi nampa kwa haya malengo, nampa namhitajia, nitampa hela atalipa, ima nitamhudumia, alafu baadaye atafanya nini? Atalipa. Na kulipa tunajua vizuri ni kulala pamoja, ni kukutana kimwili. Wewe kama una nia ya kuoa, oa kisawasawa, oa, fika kwao, wakupe mwanamke umhudumie, iko ndani kwako.
Na kwa kusema kwamba mwanamke kumpa kwa malengo inakuwa ni kumpa kivipi?
Mwanamke wewe kama unamhitaji na unaona una uwezo wa kumhudumia, kwa nini usimuoe? Kwa nini usubiri uchukue muda mrefu? Wewe muoe, muweke ndani. Alafu hizo huduma zenye ungempa kwa malengo ya kujifurahisha zimpe kwa kupata thawabu, kwa sababu ukimhudumia mwanamke mumeshaoa unapata thawabu na unapata furaha zaidi.
Yule mwanamke ima wale wanawake ambao wanakuwa na tabia kuwa na wanaume zaidi ya wawili ima watatu kwa sababu ya kutafuta huduma, je, hiyo nayo ni vipi?
Hao wanawake wana tamaa na ni wabaya na ni wahuni. Ukikumbana nao hao kimbia, fukuza na kimbilia mbali, kwa sababu sio watu hao.
Sababu kuna yule mwanamke anasema ya kwamba hawezi akapendana na mwanaume ambaye hamhudumii, na wewe kiupande wako umeshasema kwamba kuhudumia mwanamke kabla ya ndoa sio lazima. Je, hapo nibainishie kidogo.
Mwanamke mwanasema hawezi kapendana na mwanaume mwenye hamhudumii. Hao ndio wale unakutanaga majukumu yako anataka wawape wanaume. Majukumu ya mzazi wake anataka akupe wewe. Na mara nyingi watu wanawake wa hivyo wanakuwa hawana nia ya kuolewa. Anakuwa iko na zile fikra mkichwa chake cha kusema acha ni enjoy kwanza ujana. Sasa wewe ukikumbana na mwanamke wa kusema kauli za hivyo, kimbia. Na ukiwa uko na jamaa yako mwanapendana na mwanamke mwanasema hawezi kapendana na mwanamke na mwanaume mwampi hela, mnasihi mwambie atoke, kwa sababu hiyo sio fasi. Anaelekea shimoni. Na kusema atoke ni mtihani.
Naam. Na kwa hiyo sasa kusema mwanaume na mwanamke yani wawe na malengo hadi wafikie kwenye malengo, je, kwa kumhudumia kwamba kwa hiari yake ima kwa mapenzi, wewe unaonaje kwa upande wako?
Kumhudumia mwanamke mimi sioni kama ni kumhudumia. Yani unaweza ukatizama huenda hali ya kwao ni ndio hivyo. Unaona kuna kitu cha
Yani wewe umesegamia, yani umepengamia kwenye upande ya kwamba hata ukipenda mwanamke sio lazima kumhudumia, ima ukimba kwa hiari yako, ima kwa mapenzi.
mimi ndio upande wangu. Mwanamke ni sawa, ni sawa. Na ni vizuri mzoeze hali yako, mzoeze msimamo wako. Ili kesho na kesho yake isibadilike akaona ni tatizo.
Kuna yule mwanamke ambaye anajua ya kwamba yule mwanaume ambaye hanihudumii katika uchumba ima katika kabla basi ya ndoa, basi akisha niweka ndani hata nihudumiaga kama.
Huyo anakuwa fikra zake anakuwa bado Fikra zake zinakuwa hazijawa sawa, kwa sababu mwanaume kwanza ashakwambia yuko tayari kukuoa. Kwanza ashakutamkia, ni wadogo sana wenye wanatamka kauli za hivyo za kusema mimi niko tayari kuoa. Wewe ashakuonesha nani ya kutaka kukuoa, na huenda kuna baadhi ya mahitaji yenye anaonaga anastahili kuyafanya, anakufanyia, alafu tena wewe unakuwa na fikra za kumwazia vibeti, akikuoa akakuweka ndani hata kuhudumia kivipi, na njoo itakuwa ishakuwa lazima sasa kukuhudumia.
Kuna wale wanawake ambao tunawazoea ya kwamba akiwa na malengo na mwanaume huwa hamwombi chochote ima hataraji chochote kutoka kwake. Na je, huyo utakuwa ni mfano mzuri kwa kuwaonyesha wanawake wengine wale wanaodhani kwamba katika mahusiano na mwanaume yabidi kumuomba ima kuhitajia huduma kutoka kwake?
Yaani wanawake kama hao wallahi Allah walipe pepo, kwa sababu na wanapaswa kuigwa na wengine wanawake, kwa sababu hao ni wale wanawake sio wenye kujielewa. Yeah. Ni wale wenye wanawake wenye kujielewa. Yaani mwanamke kama huyo ndio yule anatazamaga hata dini ya mwanaume, anazama msimamo wa mwanaume katika dini. Sasa ukipata bahati mbaya kukumbana na mwanamke kama anasema yeye mwanaume mwenye amhudumii huyu anakuwa hana mapenzi nayo, oh, labda wanafikiraga hata vingine, labda kuna wengine wenye anahudumia. Yaani ukikumbana na huyo anakuwa ni mtihani, lakini ukikumbana na mwanamke mwenye hakuombi hela na saa zingine iko na matatizo
Ufahamu
we haujui na anakuficha, na njoo chaka mwambia bana, mimi ukiwa na tatizo niambie, lakini kwa kuwa na malengo na wewe hakuambii chochote.
hakwambii chochote.
Huyo wallahi ni mwanamke ambaye anajielewa.
Na tukienda katika swali hapo hapo katika mjini kwetu hapa haswa haswa Buyenzi, kuna wale wa vijana ambao wanakwenda nje ya nchi, wanatoka sijui wana kazi huko nje ya nchi, Ulaya, Dubai, sehemu zingine tofauti na nchi hapa. Wanakuwa yani kama familia yao tuseme kwa upande wa wanamke, wana wazazi wao wana tamaa ya pesa, wanawaambia kwamba huwezi ukapendana mwanaume kama hatuoni chochote ndani, ima huo unatuletea chochote, ima mwanaume akugharamii na chochote. Je, hapo una ushauri gani wa kuambia?
Yaani hapo wazazi cha kwanza wanafanya makosa, yaani wanamuuza mtoto wao bila kujielewa, kwa sababu
Na kuna yule mwingine anaweza kwenda kupiga hodi kuona mwanamke ukiwa hauna gari, sema umekwenda kuona mwanamke haumweti vizuri, ima hakujipulizia perfume, wanajua kama huyu mtu hana kitu, na ikionekana hasa ukiwa umevaa kanzu na kofia yako, unajua ni mtu wa inshallah.
yaani unaona shekhe, unaona sisi tupo mzama ambazo wanawake wengi wanawaona wanaume wanahofia, yaani anakuona anakukataa, yaani mwanamke anamkataa mwanaume sahihi. Unaona, mwanamke anamkataa mwanaume mwenye yuko sahihi kwa kufikiria kama umaskini utadumu. Hapo ndipo wanawake wengi wanafeli na wazazi wengi wanafeli kuhusu hicho kitu. Yaani mzazi hata hachukulii penye alitokaga na baba mtoto mpaka pe walifikia.
Je, swali lipo hapo hapo, unahisi ya kwamba mpaka mwanamke aje kumwomba huduma mwanaume mpenzi wake, huwa na wazazi wanachangia?
Na wazazi wanachangia, kwa sababu kuna wazazi subhanallah, mzazi anaweza akamnunulia mtoto wake kila cha anahitaji, anakuwa anakimpa, lakini nafikia nafasi anasema mimi nimechoka. Huwa unaga wanaume wanakufuataga, na kama wanakufuata wakununulia, kwa nini wasikuhudumie? Unaona, anamtuma mtoto wake, huenda mtoto wake alikuwa anahofia kuingia katika zina, lakini kwa kuwa mzazi wake, yani mzazi wake akishamuonyesha kama amechoka, ndio pale pale mtoto alikuwa anakataaga, anajiachia kwa kuwa anaona hamna gisi.
Ndiyo.
Ndio hivyo. Sasa wazazi wengi wanachangia kuharibika wanawake, iwe ni baba iwe ni mama. Cha kwanza kwanza, mzazi anakimbia majukumu yake, anasahau kama mtoto mwanamke ni wa kwao mpaka siku atatoka, mpaka siku ataolewa.
Yeye ndo ndio
Yani majukumu ya mzazi
kwa mtoto
kwa mtoto wake anaikaa nao mpaka siku mtoto wake atamkabidhi mwanaume, ndio majukumu yake anakuwa amefanya nini,
yanakwisha.
yanakwisha. Kwanza Mtume anasema fataku dunya wataku nisa, ogopeni dunia kisha muogope wanawake.
Ndio.
Mtume alikuwa na hikma ya kusema maneno kama hayo, sababu cha kwanza Miongoni mwa sababu zinatuma wanaume tunafilisika ni wanawake, kwa sababu tunajipa gharama zenye hatustahili.
Na niweze kukushukuru tena katika kipindi chetu hichi cha vijana.